Cha LD Salama kimeanza mwaka wa 1996. Mimi ninayeongea hapa ndo mwenyekiti wa kijiji hichi cha LD Salama, na kulingana kwa majina naitwa Asende Jean Paul, makamu wangu mwenyekiti Espoir, mwingine hivyo jina maarufu Mama Ronje. Kijiji cha LD Salama mashariki kinapakana na kijiji cha MD, magharibi kuna kijiji cha KD, kusini kuna kijiji cha GD, kaskazini kuna kijiji cha Kide pamoja na shule la msingi Epe Matunda. Kijiji cha LD Salama kabla yangu kiliwahi kuongozwa na madevilaji wanne na mimi ndo watano. Wa kwanza alikuwa akiitwa kwa jina Lusambia Ilotel de Mzungu maarufu walikuwa akimuita de Mzungu, akisaidiwa na mama Nyasa kama makamo. Na baada ya mzee Lusambia Ilotelo kurudi nchini Kongo, kijiji kilibaki kikiongozwa na mzee Anakle, kwa sasa ni marehemu, mme wa mama Nangale, akisaidiwa na mama Nyasa kama makamu wake. Katika kipindi hicho mama Nyasa aliondoka, mzee Anakle alipata msaidizi mwingine, mama Lalanga. Mama Lalanga ndo aliyekuwa makamu wake kipindi hicho. Pia alipoondoka mama Lalanga, mzee Anakle alipata msaidizi mwingine ambaye alijulikana kwa jina la Kabwe Mbilizi. Kabwe Mbilizi ni mama Apollo. Huyu alimsaidia mzee kama makamu wake wa kipindi chote hicho. Baada ya mzee Anakle kuachia uongozi wa kijiji cha LD Salama, alichukua mzee mwingine ambaye ni mzee Bita Mtange akisaidiwa na mama huyo Kabwe Mbilizi. Baada ya mzee Bita Mtange kutoka kwenye uongozi wa kijiji cha LD Salama, alichukua mzee Olomwenelo Onga Mache, wengi walikuwa kimuita Twesa. Hilo lilikuwa ni jina la utani kwenye kijiji, lakini alikuwa ndo mwenyekiti wa kijiji kipindi hicho. Alisaidiwa pia na mama Kabwe Mbilizi kama makamu wake. Mzee pia aliondoka Marekani, akatoka kwenye kijiji cha LD akaenda nchi ya tatu Marekani. Mzee huyo Olomwene Loonga Mate. Alipoondoka mzee Olomwene, kijiji kilibaki kikiongozwa na kijana Asende Jean Paul, ndo mimi hapa nikiwa ninasaidiwa na Kabwe Mbilizi, akawa msaidizi wangu. Baada ya mama Kabwe Mbilizi kuondoka Marekani, nilipata msaidizi mwingine anayejulikana kwa majina mwingine hivyo Espoir, jina maarufu Mama Ronje au Nyasa. Kwa hiyo tangu mwaka wa 1996 mpaka sasa kijiji cha LD Salama kimeongozwa na madevillage leader watano. Ndo takwimu ya kijiji cha LD Salama, na mpaka sasa anayeongoza ni mimi ambaye ninayeongea hapa, ninasaidiwa na mama Nyasa, mwingine hivyo Espoir. Kwa hiyo ndo taarifa na kanuni za kijiji cha LD tangu miaka hiyo ya 1996. Asante sana. Baada ya kuongea yote haya, Utakwenda kuona nyuso za wanakijiji plote kwa plot, ambapo labda kuna wengi wameshawasahau wengine, kuna ambao wameshaingia na wengine wameshatoka wakaenda sehemu zingine, lakini kwa hao ambao tunaishi nao kwa kipindi hichi mtakwenda kuwaona mmoja baada ya mwingine.
BMLB, bila kumsahau another wa the BMLB wete wete kwa oda ya Captain Zablon.
Sawa, ino imana mbele yenu babochwa Aline Feza Njoku Mama Bea Mama Kazana Mama Amani nikiishi ejiji ya LD classe 8 plot ya Mama Bele na Binaji. Yani bechu na kijiji sugu ba LD toleninu yenja nona nseti jamani mpaka bino yetu akwanzi mwana tukio nteno de village wetu wa kijana ano Zekeke Jean Paul atutumi ela tukio nteno na tena shukrani manga sana wa sapoti eno tukio yetu ya lono lusuku mwene mbaba elele wose wabe a wake mchango wa eno yetu tukio yetu muandamu kijiji ya LD.
Na hapa ndipo alipokuwa anaishi kijana wetu Martin Mboka.
Asante manga.
Hii ndo plote yake hii. Tupo kwenye plote yake. Ikiwa Martin Mboka ataona video hii, ajue kwamba hapa ndipo alipokuwa anaishi.
Aline Mbakilanza nuchuba no LD classe ye nane parcelle ya mama na emu.
Hapa huyu ni mama yetu, amekaa hapa tangu 2009, na huyu ndo mke wa marehemu mzee Kilanza, na hapa ndo nyumbani kwake. Kwa hiyo ziara yetu ni kama gisi mnavyoiona kwa ajili ya kushuti kijiji kizima. Ni barabara ambayo imetenganisha klasa ya 8 na klasa ya 7.
Ine ikuchua mzee Tanigale kama msanii na Lusaka baada yini saka memede nchingira muno ndani mtoto ni machi no ewenu LD na vile wasangwano alobama nonge inabidi ana hano no village ili klasi ya mwenji parcela mwabe na emo yani mwi ana nani ile mwana wa kijiji wa LD. Asante sana. Iki banga tuwa Mungu ini bilimo tenda bwase ni mwana kijiji wa LD.
Huyu hapa ni mwanakijiji wa LD. Amekuja kukaa hapa baada ya watu ambao walikuwa wanakaa hapa walikuwa wameshaondoka, basi akapata fursa hiyo ya kuja kukaa hapa.
Aline Regina Bayabanda, niishi mejiji ya LD. Niache kwanza.
Sauti.
Aline Regina Bayabanda, nile mwana wa Bayabanda, nikuishi mejiji ya LD seti 18.
Ekumigulu kuna mambo. We shabiki sugu pinda chomo wawembe, peperusha bendera alafu onesha nembo. Edozo zungusha boli, zungusha dakika 3 90 goli, 90 goli. Ukimpata mvishe kanzu huyo, akipata pata mvishe kanzu. Joji zungusha boli, zungusha dakika 3 90 goli,
Nikuishi klasi ya ye nane paraseli ye chipana. Sawa.
Sa.
Huyu hapa ni mke wa Bajo ambaye mnamuona kwa mbele, na hapa ndipo anapoishi na familia yake, ila mume wake hayupo kwa sasa hivi.
Unule ano ide klasi wa klasi yinana chubuchi sangala nsambe. Na ano tuli klasi yinane plote ya mwenji na ya atano. Ano ya tuchulama. Na twakanyamanga imona. Batu bali ubanda malo bali mutakire a ejiji uyutubi tumango engeleja. Ulushimone yamu yilo lejiji ya LD amone.
90 goli.
Asante sana kwa udhamini wenu Rosa Kazo wa Pole pamoja na Figo, bila kusahau Levis na Martin Baba Tuma. Yeah, tupande tunasukuma gurudumu hili wana maana kali pamoja.
Mimi Mama Juma naika LD 8 kwa 3.
Huyu ndo mke wa Maita Irogwe, Mama Juma.
Mama Juma.
Eneo mnayoiona kwa sasa hivi hapo ni eneo ni cluster ya 8 plot ya kwanza. Hapa ndipo alipokuwa anakaa Baba Hekima.
Jambo la heri sana, Black Korea anaongea Sebastian. Tunashukuru sana kwa utambulisho wa village. Hii hapa ni familia ya Mzee Cheko, hapa ni 9 kwa 5 LD Salama. Ya nashukuru kwa kuja mbele yangu na kuja kuomba kwamba nijitambulishe na nazidi kujitambulisha kama jinsi mnavyoniona. Gadi sana na napenda sana. Asante.
Na mpinzani shobo kando, shika pakacha, chekesha, weka moto ni vichapo, kisha visha pete, kelele kwa shangwe kitoronto, kitu poa, krosi pesi, weka kitu munyavu, tandika pa wasafi wajone bure tu wachafu, kanyaga poa.
Mimi ni mchungaji Daniel Lwabanya. Hapa ndo sehemu yangu ya kuishi, parcele yangu ndo hii, ni ele ya pili 8 kwa 16. Niko na familia yangu yote hapa na mke wangu na watoto wangu, tunaishi hapa tangia kambi ianze na tuko hapa na mpaka leo tuko hapa, na tunashukuru Mungu kwa sababu tunaishi vizuri tu. Magonjwa ndio inatusumbua, japo magonjwa inatusumbua, lakini tunaishi vizuri, hatuna tatizo lolote la majirani, tuko sawasawa na majirani.
Ni mama Debile wa village ya LD yenda omi na emi omi na bisato yana mboka sawa bino tole LD mweto LD salama yanja bila vitatu ile mpaka bino ibitole tole salama inosi.
Na huyu hapa ndo makamu wangu, ndo makamu wa the village, ndo the village msaidizi wa kijiji hichi cha LD. Na hapa ndo mahali pake, ndo nyumbani kwake, anaishi hapa na familia yake, ndo mke wa Stamina.
Dozi kelele kwa shangwe ni moto.
Shukrani sana kwa support yenu.
Hapa tupo kwenye kijiji cha LD
pamoja na Bakari.
Ndo boma ya LD Salama. Boma ya LD inapatikana kati ya cluster ya 5 na cluster ya 6. Na hii hapa ni sehemu ya watu wanapofulia, na baadhi ya wanakijiji wamoja ndo hao hapa. Hii ni barabara ambayo ina na wale ambao tunawaona kwa mbele ni wamama kilelesho wa kijiji cha LD, wako kwenye furaha zao, ndio maana wanapiga kamziki kidogo kidogo hapo. Wa mama LD. Hili ni kundi la wamama ambao walishuhudia kwa kuburudisha kwenye sherehe zao, labda kuna mmoja wao atakuwa na sherehe, wanakwenda kuburudika.
Manu tuliza boli, tuliza. Maiko tuliza boli, tuliza. Ebenga tuliza boli, tuliza. Amani tuliza boli, tuliza. Timoni tuliza boli, tuliza. Angirdo daka boli, daka. Wambele ya raboko.
Mkaaji wa LD 2 kwa 24. Kwa majina julikanao naitwa kwa Dorcas Abeti. Asante sana kwa sababu
Na hapa mnapopaona ndugu jamaa na marafiki, hapa ndipo alipokuwa anaishi Mama Nangale. Baada ya Mama Nangale kwenda nchi ya tatu Marekani, mama huyu ndo anakaa hapa kwa muda huu. Yaani toka kipindi Nangale aende, yeye ndo anakaa hapa.
Ni mhudumu wa chumba cha maombi hapa. Barabara hii ni barabara ambayo inatenganisha klasta ya pili na klasta ya tatu. Unajua klasta ya tatu imekuwa ni sehemu za migombani.
Viongozi wote
Hii inakwenda inazunguka
Presidenti Mase japo kidogo dogo, Msafiri densi japo kidogo dogo, Swedi naye densi japo kidogo dogo, Simoni naye densi japo kidogo dogo, Baba Seve densi densi japo kidogo dogo, Promota densi densi japo kidogo dogo, Brandise kiboko wachezaji anaoelimisha, Brandise kiboko wachezaji anaoelimisha,
hapa ndipo alipokuwa anaishi marehemu Peter Mayele.
Na hano kwiwakilisha tu mweneno plote ele LD classe ya AB, classe ya asato, plote ya abili.
tena yuko imara.
Hano mulama hano ale Nyakibu we wa bega wankadi yo mulama hano, lakini twasanga tale batu, lakini mkaaji wa hano kabisa. Classe ya asato, plote ya abili. Ibene yanu ibamiliki ba
Kocha furahisha, tena yuko imara, kocha furahisha. Twende Ensam, Ensam, kuna kocha Ensam.
Ele nibo ino ile classe ya sato, plote ya anachi. Mmiliki waye wali Nesekio Joseph Mulumulu. Nimwe ana ukade, lakini bino shiku ana mmiliki wa classe ya asato, plote ya anachi ano bintu le meledi ne mwana mandiu ndi uchili kukuku.
Tole mbi onde oni wabone onde onu.
Migombani.
Tole onde.
Tale chale kibo chwa Mulumulu na okyo muma mwana ao imama Joseph uyu. Sawa. Na bibo twamiliki plote chibili ya anachi Na plote ya ntuba, lakini wiki ya ntuba mwi ana ya mwale bwana Jaze uli ala.
Na ya ntuba. Ona onu bawone o.
Yo mwi ana classe ya
Chu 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 Ensam, chu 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 Ensam, chu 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 Ensam.
Sawa.
Asante sana kwa mashabiki wote wa Mana Kali, tunawashukuruni sana, pongezi kwenu mashabiki.
Sawa, nine nikyo bucho maena Papi Hasani Baruani, mane maena nile mkaaji wa LD 38. Nile ano nane familia bana batano na machi nimwishibi ngeni tu meno ejiji, ila matatizo makambi tu uwaba wakambi tukelele shida chikyo bankambi chikyo beo.
Itu angai ana maki ajabu.
Make matusumbua ajabu, make matusumbua bilebwa tatumurizika na bilebwa bya nia.
Twatesea sana. Bilebwa bya o abino tatui mahitaji.
Address.
Nampata LD 38.
Address.
Hapa ndipo alipokuwa anaishi Mama Kiangara, ndo plot yake hii.
Mama Kiangara. Na huyu shetani alikuwa wa mwele de classe ya tano.
Huyu alikuwa anaitwa Shetani, anaitwa Shetani, lakini akawa amehama, lakini tena amerejea kwenye kijiji cha L.
Amerudi.
Etata misave ni misawa ya suko omulevile ali ni Mama Rute Masungusungu mwane klase ya asato. Niki alubimboka sawa toka nyamanga baba obi Julia bechwali mwakole manga isawa ya mtu iba bibyo msenge nanu msenge tukyoto obi ang'anda ya kwanza oshida chose chili na abecha watele chobe sawa sawa.
Sawa, aline Ushua David Kima ochubo chibwa Baba Ogi sechiwa Ogi, yani nlomo wa Faila wa Seka niki ana nom LD klasi ya asato wi omi na ntuba ini miliki wa hano ete bimwikilile balya baikeine ibe bale momona nabo etimo na batende bene bene nani yana mbuka ano bino amonjikile balya bashikile ine yani ubano yani ano bino nana kanyamanga wa uno mambo ange mulomo etecha ili etu angene na ile swakilo ya bula manga nakanya.
Uchi wa Sukulu Patrice, mkaji wa LD depuis 96. Nikwishi hano tu mazingira mano anambuka mya ayose ija abe shichubuguziwa nikwishi ane hano LD ubisato mumabiri alya mzee Mwamali iyana mbuka ano nalu ula to ula mafunjano Ivivo babuchwa imboka yetu hiyo. Asante amanga.
Owake waezi nikwi ano LD 324 nani yani sino tata.
Sawa, ali ni Fitina mwana wa Vita, ete Bimwikilile mwana wa marehemu Vita. Anu yana ni yana abili mwana Mamukwiru na ano ye marehemu mwenyewe mzee. Kwa hiyo bechu baloshikala anu bino twashikala no tuli batu basatu, ina chane ndo michibele mama anu wa kwabo. Kwa hiyo ibibyo.
Address.
Adresse LD 321 anu yetu wa marehemu anu ama Mupero analoshikala LD 324.
Alex Sound.
Ali ni Mwajuma nikaja nomele na luma oi na chiana anu.
Address.
Adresse LD.
LD 323.
Koda ya Captain Zabulon. Wana mana mikono juu kashabiki wa kweli. Wana mana mikono juu kashabiki wa kweli. Mama mana yanikoshaga mia shabiki wa kweli. Mama mana yanikoshaga mia shabiki wa kweli. Wapinzani wanengeneka wakipangwa kwa draw. Mana kali sindo mabingwa kwenye soka lao. Ainaga mpinzani indo baba.
Sawa, ali ni mama Malizala, ni mwana MLD klasi ya 5 we 8. Hii ni ocho vivyo.
Mana kali mana vuruga mambo mwao mwao. Mambo mwao mwao. Wasituone utoto, utoto mama, wasituone utoto. Kumigulu kuna mambo. Kumigulu kuna mambo. We shabiki sugu lopinda chomo wawembe, peperusha bendera.
Habari ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Musa Bushiri Amuri, ndio jina la fomu, ila kwa kijiji chetu cha LD wanaifahamu kwa sababu kwa jina la BM Zedoni Mnyama. Hapa ndo nyumbani kwangu, naishi LD klasa ya 6 ploti ya 13. Baba mwenye familia, ndugu zangu wote wa LD nawapenda. Mkumbuke bwana.
Makibu nile mkaaji wa kijiji cha LD 516. Anu ya bilashi olowane kishoka. Iye ayano ani mwiana wane obile ola na anu ya olowana ni anachiloshika. Nile ntwa LD, nile ntwa LD salama, LD salama, ele salama kabisa na de village mwitwale sawa manga.
Na hawa hapa ni akina mama wa LD Salama. Wanachota maji. Maji kwa kipindi hichi yanatusumbua sana. Yanakuja asubuhi, ikifika saa 2:30 maji yamekauka. Mpaka hivi tena amekuja jioni, hivi ndo wanawake wanaburudika wakipata maji. Lakini maji kwa kipindi hichi ni adimu sana, yanatusumbua.
Baba Tuma. Yeah. Bado tunasukuma gurudumu hili. Wana maana kali pamoja.
Sawa, twashukuru sana. Mbona abantu bamwekine o numburu mwekine o wimanya bazee bose bamashikire msenge mbuka LD. Na bamanga bashi au mu ekina bange mutwene bunu senge. Na bamange bange Mungu ali mwenda. Mungu ali mwenda bange na kibe chuba eleo. Ibano bamuli mumona na tunashima sana ili mumu eta etu angeni ikumba wa mwashika. Etu ishukuru mwana ombe sana. Sawa mubuno kyo ntema wikumba omwashika mtakyo nyata kamanyile o nachule nashikire batu umbuka. Na chicho salamu change ne ikumbukumbu yange ne ekyo. Ibango kumba abantu bamashikire mabuka. Asante sana. Ali ni mzee Tungano wa LD class ya 5 basema abe na bibili.
Sino wana kijiji hapa. Ndo Yewe hao. Wakongwe baba LD. Wakongwe hao. Ukitaka kula masofu tufate sisi hapa.
Yani unapata bange bashishikali
tabana. Ole bange bojo nyumbani kibeto bana sasa. Imichinga. Ola nchinga wa kwanza hiyo ndole ya. Ola wela malama na watu baije ino.
Hapa ni sehemu ni kati ya plot ya klasi ya 8 na klasi ya 9. Hapa ndo kijiwe cha LD Salama.
Yeah, baba.
Hao ni vijana wa LD Salama wanapiga piga.
Baba, sisi tuko hapa.
Sawa, ono ni mwamona mbele yenu ano ale Sove, yani Seki wa Luka, na Seki wa Luka nikwi ananwa LD 6 we 8. Betu twachwe lugufu mu 2009 na hano anile anu yani yanalobenga benga shina badirisha emuplote yose ile ela lubili. No mwetu LD tuli sawa tu, twashirikiana byangene, tumonyatelana wakati ya bilelo isaidiana kama kawaida vile byalo tangwa na village. Wetu de village twahamasisha batana olelelo batu bose basangane na baete abo michango na ilelo yabo achwe maki byangene kabisa. Tuli byangene na bajirani, tatuna la ngobya ngobya na bange batu, vitu bya fujo fujo no mwetu LD tibyabucha. Ingawaje ni wata wambaka bakyoenda kidogo, lakini banaenda na kila mtu au to akiambuka. To sawa tu na familia chose byangene kabisa.
Sawa, na huu hapa ni uwanja wa Manakali ambao uliopo kati ya KD na LD. Kwa kipindi cha mbele ulikuwa unaitwa uwanja wa Maskani, lakini kwa sasa ni uwanja wa LD, wa Manakali. Kipindi Manakali imeingia tena kwenye ushirika wake. Na hao ni vijana wetu ambao wanapiga zoezi wa timu ya LD Sport.
Sawa sawa, ali ni Mama Bahati ono, ikyo anano LD, ni mkaji wa LD siku chose, takia no twa lugufu ikyo bano, ole mokyo baba manga usho leta wala, ole dake, ni ono Mama Bahati. Kana klase ya ntoba, parasele 12. Tubange twashukuru Mwene Ombe, tuli bomo, abecha tusaidia kabisa, tumukanya, oba kamyosi mutetanile, tumuetanile nayo twaetumetile ya ikana, twakanyamanga. Ni leo Mama Bahati.
Awote tuliza boli.
Kwa Machozi na Makiambi, ni jiji ya LD, klasi ya ntoba, plot ya 9.
Huyu ni mama amekaa hapa toka mzee Nyamanyama ametoka kwenda Marekani. Ni huyu amekuja kukaa hapa na familia yake, na jina ndo hilo, amewaambia kwamba yeye ndo mkaaji wa hapa, anakaa na familia yake. Kwa hiyo ndo huyo hapo mmemwona.
Bolo tuliza boli, tuliza, ndume tuliza boli, tuliza, mto tuliza boli, tuliza.
Ali ne ono Mama Agata, mkaaji wa LD, klase ya ntoba, parcelle 16. Tole ano tumushukuru Mungu, twakanyamaga Mungu etube amakala. Toleo, na salamu sana benu bana ba LD bali oo etu esi asato, na mubyola benu bose. Sawa.
Okiima mulu mulu, kama ukiungwa mulu. Iwake machi ocho.
Jina Marcele, naishi kijiji cha LD. Jina maarufu Mama Shukuru. Kwangu naishi 5 kwa 6.
Isaya tuliza boli, tuliza. Jilese naye yupo, tuliza. Ibri naye yupo, tuliza. Sebastian naye yupo.
Ali ni Kiuchiwa Ezekieli. None machi ano, mchwa tamasha, mwana wa Kilanza. Sawa, ano tuishi na itu familia yose ano, na wane bana, wane machi, ni sawa kabisa. Yano vile.
Address.
Address ano LD 5 Ubinachi.
Ya mbuka. Sawa sawa.
Ali nono baba Yozi, mkaji wa LD, uchina ni kibuchibwa Lameke Lumwanga. Dani ni responsable wa ino familia ni mwishi na Yohana. Dani ni ana klasi ya 5 parcelle ya kwanza. Shira bemanga vitenda.
Manu tuliza boli, tuliza. Maiko tuliza boli, tuliza. Ebenga tuliza boli, tuliza. Amani tuliza boli, tuliza. Timoni tuliza boli, tuliza. Angirdo daka boli, daka.
Na upande huu ambao mnaoona kwa ngambo ya huku chini, huu ni upande ambapo kulikuwepo cluster ya kwanza na cluster ya nne upande huu. Ila kijiji chote hicho, sehemu zote nzima hizo ziliharibika na maji, watu wakawa wamesambaratika, ila yote hiyo ni LD. Kwa sasa hivi ni sehemu watu wanalima mipunga, mamboga mboga, ni kama hivyo.
Oya, karibu mwanangu. Karibu, hapa ndo nyumbani. LD Salama to the vibe. Alafu nimeshukuru sana kiongozi amekuja kunitembelea mwana. Hapa ndo nyumbani kwa Waraboko hapa. Watoto hawa hapa. Oya, baby. Cheki kwenye kamera kule. LD Salama. Sema salama.
Ni kwamba kuna watu wengine washakuwa hata na nyumba sehemu, lakini tunashindwa kuhama kwa sababu upendo. Na uangalie tena kiongozi mwenyewe alivyo hapa. Kiongozi wetu mwenyewe bado ni kijana, anatushauri, anafanya hivi. Kwa hiyo lazima tung'ang'anie. Lazima tung'ang'anie kabisa. Hii ndio village yetu. So haina shida yoyote. Tunashukuru kwa yeyote yule ambaye yupo Marekani, huwaga anatusaidia kwenye shida na raha. Hao wote wamezaliwa hapa kwa sababu ya LD. Hawa wote, hawa wote. Hizi zote ni mbegu za LD hizi zote. Kama ni kuoa nini, wengine wanasemaga ni shambani mzee, ndo hapo hapo.
Mtumishi wa Bengo Mathieu Loong, ni mwanakijiji wa LD 8 Ubibele, mkiana mchunga na familia na anu yane anu bino. Ni parmi banajamii ba LD, amchunga tu de village Zekenke.
Pako mafuta wa Bwana.
Pako mafuta wa Bwana.
Na hapa ndipo alipokuwa anakaa mzee Mathieu, aliyekuwa kiongozi wa LD kabla yangu. Na hii hapa ndo familia yake aliacha hapa. Na huyo hapo ndo kijana wake ambaye anakaa hapa na familia yake nzima.
Ali ne Riziki ono mwana wa Mathieu. Ni mkaji wa LD yenda yenda. Nanu yane yana. Tayari.
Hapa ndipo alipokuwa anakaa Levis Mchunga.
Mchunga.
Mbuto, Baba Kicho. Hii ndio ilikuwa plot yake, ila kwa sasa ni huyo ambaye anakaa hapa kwa siku ya zote hizi hapa.
Kwa jina naitwa Msoshiga Mungu maarufu Ebuwe, ni ndo mkaaji wa L ya pili, klasi ya 8 kwa 10, mahali ambapo alikuwa anaishi Mirage.
Asante sana kwa mashabiki wote wa Maana Kali, tunawashukuruni sana. Pongezi kwenu mashabiki.
Makadri w'ejiji ya LD 812, mkaaji wa LD depuis 96 tolemo mno mpaka bino tuelemo. Sawa, nashukuru kwa kila etu ila yose yajitokeza. De village wetu ano wa Mwambaka watulushisha. Na bibi byangi ntuma kila etu yose mango wana ba Mwambaka. Ila bamango manya bazee betu, bazee ba mbuka bashikalano, yanje mwa mihenda na ntuba mpaka bino tuelemo. Sawa sawa, nashukuru. Asante sana kwa kila yose imwanga na ono wetu Mwambaka wetu mwana etu de village. Twashukuru manga na asante sana kwa ujio wake nitulushisha.
Ngo naitiwa Alphonsine Jumanne, Mkaaji wa LD 8 kwa 14, niko naishi mie na bwanangu na mtoto wetu.
Hapa ndipo alipokuwa anaishi Baba Petro.
Yeah.
Wanamkumbuka, nafikiri watajua hii ni plote gani. Ila huyu hapa ndo mkaaji wa hapa, anaishi hapa na mume wake pamoja na mtoto wao. Shehe, vipi hali?
Naitwa Sancho Bincheko, mkaaji wa kijiji cha LD 9 kwa 15. Nina familia kadhaa, mke na watoto. Pamoja na yote kwa tunashukuru katika hali hii ya rekodi ambayo inakwenda kupitika mahali hapa, na huu muhusika, Mungu tu akubariki kwa zoezi hili, kwa maana jua panapokuwa zoezi hii pana huo malengo. Mungu akujalie na Mungu akusaidie zaidi. Asante, mbarikiwe na Mungu pamoja nanyi. Adrese kama awali nilizungumza, nilitoa ni LD 9 15. Hiyo ndio adrese yangu ambayo nayoishi ndani yake, na ndio hapa nilipo, na hapa bado napiga mjengo kwa ajili ya watoto na familia kubwa. Asante, mbarikiwe nyote kwa ujumla.
Si Umari Mpamba, ni wandu msenge LD 8 18 hanu yane hivyo.
Sawa, twashukuru manga sana. Watu muzidi ikanya beno bose bali o maloo na bangi bamutoa michango na bangi bamutusaidia, tumshukuru manga sana. Ine yano iyane na ine yane plote enete Manyambwe marehemu ashikala nane familia itiwe mwike benu nishile mjane shila nane bwe msaada ninapata wa benu itiwe beno ba ikyo wa mutusaidia mola wa mutwilela nikili village wetu aliwangine manga no mwana ile yose imochwa uhali imutulila ino. Kwa hiyo tunakanya manga natapongeza ni utumumu wetu ili angine manga sana ndimuzidi tumi ya ilo mbakalo bange ba ayo na umuhimu sana uli bino mutumi bakanya manga sana. Asante sana.
Alex Sound. The BMLB, bila kumsahau wanadalebwa the BMLB. Wete wete.
Na hiyo hapo ni shule ya msingi ya EP Matunda ambayo ipo kati ya kijiji cha LD na KD. Tukigeuka kwa upande huu, hii ni barabara ambayo imetenganisha cluster ya 8 na ya 9. Na kwa umbali kule ile ni bomba ambayo tunapata maji kijiji cha LD, na ambao mnaona kwa mbali ni baadhi ya wanakijiji wa LD.
Aya, Aline Ana, nimwishi LD, classe ya 8, plot 23. Nino ane nlume na bane bana ano. Tumwishi ano LD ano, classe ya 8, plot 23 ano. Ya to echi.
Mambo mwao mwao, wasituone utoto, utoto mama, wasituone utoto, kumigulu kuna mambo. Kumigulu kuna mambo.
Ya, ine ikyo buchwa Jado, nikiishi LD, klasi ya 9, plote ya 22, so nikiishi na mero ane ano. Tuishi byangere MLD, so twashukuru manga bitumo lemo MLD. Kietu isawa kabisa. Poa poa.
Jambo huko, mnaendelea aje? Si tuko sawa. Mimi ni mkaaji wa LD 7 20. Mimi ndo kwangu hapa, ndo kwangu hapa. Niko hapa na familia yangu na tunaomba tusaidie, tusaidie sana. Sawa, ndo hivyo. Ndo kwangu hapa. Sawa.
Nisitoshe anje. Aline Loi Nyakya Matokeo, nile mkaaji wa LD miaka yose eno. Nikiishi LD 8 19, naishi na familia yangeni. Na tumushukuru omolo mukyo tuetela bale o maloo, na tukyojamiana o bilelo, tukyoshiriki bechu bose, tukyoshiriki byangene kabisa. Na mwene omba tuatelechi bechu bose na bele bose bali u. Asante amanga.
LD Salama, aline Tosha Njulwa Nzimati ano, nimuishi LD, klasi 8, ploti 19. Yane ano. Nashukuru manga umsaada mule nao. Mungu azidi mwele.
Asante sana kwa udhamini wenu.
Ano ini nikyobuchibwa Furaha Salamba. Nimuishi ano nani familia, nina bane bana, lakini china maarufu nili Mama Jamari, Mama Sela. Yetu village twaifurahia manga, tuli sawa, haukiwa matatizo wala shida yose yelya. Tumuishi sawa tu. Ukosefu male mane matatizo matatizo tu makambi, lakini twavumilia vivyo hivyo.
Adresse kwa?
Adresse ano ane li LD 9 wi umoma bena binachi.
Hapa ni kwa Bachelor, ila kwa sasa hayupo. Hivi ni takriban miezi 3 au 4 hayupo hapa kambini, ameenda kutafuta matibabu, ila hii ndo mandhari yake, ndo ploti yake, ndipo anapokaa Bachelor. Ni LD classe 9, parcelle 22.
Mimi ni mkaaji wa LD Salama, kwa majina naitwa Aida Ndulu. Kwa kweli mimi naipenda sana LD Salama, lakini mimi nilihama tu hapa, nina miaka 9, inaenda kwenye miaka 10. Kwa hiyo naipenda LD Salama sana. Nawaombeni sana tushikamane. LD ni kijiji kizuri sana ambacho kina upendo, kina ushirikiano mwingi sana. Afu tunakipenda kijiji chetu cha LD Salama. Na nashukuru sana, nashukuru kuishi hapa kwenye kijiji cha LD Salama. Yaani ni kijiji kizuri tu, kijiji chenye mafunzo mazuri, maadili mazuri. Tuko hapa kama wanakijiji, wanajamii, tunaipenda sana LD yetu. Okay. Adresse yangu ni LD 9/20.
Ya, kwa majina naitwa Viviani. Mimi ndo mke wa Eliasi. Naishi mu LD 9/18. Mimi ndo mama Riziki. Basi.
Aline uno Mto. Nafikiri ni mkaaji wa ino jiji ya LD, klasi ya 9, ploti 10. Nafikiri imane mena mamo vivyo. Imane mena kabisa. Makole manga, makole manga, ono mholwa, makole sana.
Aline Mama Anzu, de klasi ya 9, makweli. Ele mono LD. Sawa, sawa. Klasi ya 9, parcelle 13.
Pika kwa wasafi wajone bure tu wachafu. Kanyaga kwa dozi, kelele kwa shangwe ni moto.
Shukrani sana kwa support yenu, Brother Tera Jiwe pamoja na Bakari, Kamanda Mbuto na Bidale. Debo, Debo, Debo.
Awote tuliza boli.
Uli bile, ni sawa. Ali ni Bozi, mkaaji wa LD, klasi ya 8, parcelle 11. Liki yanu yana ya mboka, tonda tumubyole banduku chetu, au nduku chetu onda tumanyane nake. Muse byangene au mukele byangene. Nikitiba.
Kwa majina naitwa Ngiru Dakaboni Kileka Kabulaya, kiongozi wa vijana kwenye kijiji hichi hapa. Mimi ndio kiongozi wa vijana, so tunakuja hapa, tunakuja kuangalia mazingira ya kijiji chetu cha LD Salama. Tuko na Papa de Village hapa, niko na
Celeste naye yupo. Manu tuliza boli, tuliza. Maiko tuliza boli, tuliza.
Mena ni kiongozi wa situ mama Dame tukiana LD 94 Mama Marco mule achwatwesa. Nadhani mazingira mambo kama anu vino mama mona. Sawa sawa, shina mama ngamiteni.
Ebenga tuliza boli, tuliza. Amani tuliza boli, tuliza. Timoni tuliza.
Mke wa Apollo, mlekazi wa de village mwenye aliendaga Marekani, mama Njoku. Hapa ndo kunyumba. Sina mengi ya kusema, najua naweza nikaishia hapo. Klase ya 9 plote ya kwanza ndo hapa kwa mama Njoku, mama de ville ndo alikuwa anakaaga hapa, mimi ndo mlekazi wake, mke wa Apollo, ndo hivyo. Asanteni sana.
Na eneo hili hapa ndo alipokuwa anakaa mzee Bayabanda, lakini kwa sasa wanaoishi hapa ni wajukuu wake, watoto wa mwanae ndo wanaoishi hapa. Na hapa ni sehemu alikuwa anakaa Mo. Kwa sasa anaishi Vidra.
Yuko imara, kocha furahisha.
Tena yuko imara, kocha furahisha.
Oya twende Ensam, Ensam, kuna kocha Ensam, Ensam, chu chu chu, Ensam, chu chu chu, Ensam, chu chu chu, Ensam.